Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus, sehemu pekee ambayo mimi nakuletea habari, burudani, elimu, lakini pia vitu vingi ambavyo unatamani kuvifahamu kupitia dunia yako. Sasa siku ya leo nimekuandalia historia ya mshumaa, kwa Kiingereza wanaita candle, na labda hiki ni kifaa ambacho ulishakitumia siku za zamani, pengine hata sasa hivi bado unakitumia kwa sababu kina matumizi mengi sana. Najua unatamani kufahamu mishumaa ilianza kutengenezwa wapi, lakini pia matumizi yalivyokuja kubadilika kutokea katika matumizi sahihi yaliyotengenezwa mpaka kuja kwenye matumizi ambayo watu wengi wamekuwa wakishangazwa nayo. Kwa sasa ni dhahiri kuwa kila mmoja anataka mwanga, anahitaji kuona ama kuangaza sehemu ambayo anaishi ama anapoenda. Japokuwa kwa miaka ya sasa imekuwa rahisi sana kwa sababu kuna vyanzo vingi sana vya kutengeneza mwanga. Kwa zamani ilikuwa tofauti kidogo. Hapa nazungumzia miaka 3000 kabla ya Kristo. Watu kutokea huko Misri walikuwa wakitafuta njia ya kutengeneza mwanga, yaani mwanga utaoangaza makazi yao, lakini pia utaofanya waweze kutazamana kipindi cha usiku ama nyakati za usiku. Hapa ndipo wazo la kutengeneza mwanga kwa njia ya moto lilipatikana. Basi walikuwa wakikusanya kuni na kuchoma moto mkubwa ambao uliwasababisha wao kuweza kutazamana katika nyakati za usiku. Njia hii ilitumika kwa wakati mrefu sana, lakini kila wakati ulipokuwa ukisogea watu walitamani pia kutembea na vifaa ambavyo vinatoa mwanga. Hapa ndipo walipokuja na wazo la kuwa na miti ambayo ina matambala juu yake, wanayachovya kwenye mafuta na kuweza kutengeneza mwanga. Ingalia kuwa njia hii ilikuwa ni ya mafanikio na kufanya watu wengi kufanya shughuli zao wakati wa usiku, lakini pia ilikuwa na madhara, kwa sababu moto hata ukiwa wa kiberiti unaweza kaunguza nyumba ya mabilioni bila kujali hata gharama zake. Licha ya Wamisri kupata faida kubwa kutokana na moto wa kutembea, lakini pia hawakuacha kupata hasara kwa sababu waliweza kuunguza vitu vingi sana vya maana. Na hii ni kutokana na uzembe, lakini pia kupitiwa na usingizi. Tunafahamu usingizi hauna mwenyewe. Kitu pekee ambacho Wamisri waliona ni hasara kubwa kutokana na matumizi hayo ya moto yalikuwa ni mafuta. Walikuwa wakitumia mafuta kutokea huko Roma ambayo yaliitwa jina la orivu. Mafuta haya yalianza kupanda, lakini pia yalikuwa ni adimu sana kwa sababu watu wengi walikuwa wakiyatumia na yalikuwa pia ni adimu kupatikana. Hivyo vyanzo hivyo vya moto vikawa kama ni matatizo tena. Lakini hii ilikuwa ni faida kwa nchi za Ulaya kwa sababu wao walikuja na wazo ya kitu chengine. Hiki walikipa jina la candles. Yaani zilikuwa ni nta ambazo zilikuwa zikitumika kutengeneza candles ama mishumaa. Katika bara la Ulaya candles zilikuwa zikitumika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani nikisema candles namaanisha nta, na hizi zilikuwa ni nta za wadudu tofauti tofauti. Lakini ilipofika karne ya 18 waligundua kwamba samaki aina ya nyangumi ana nta nyingi sana. Hivyo makampuni yaliyokuwa yakihusika kutengeneza mishumaa, nguvu zao zote zilielekea kwa nyangumi. Sehemu pekee ambayo ilikuwa ikitoa nta nyingi kwa upande wa samaki nyangumi ilikuwa ni sehemu ya kichwa. Hivyo kichwa kilikuwa ni halali ya watu wanaotengeneza mishumaa. Basi kutokea hapo bara la Ulaya, lakini pia Misri pamoja na Roma, shughuli ya kutengeneza mishumaa ilipamba moto na ilikuwa ikiproduziwa ama ikitengenezwa kwa wingi sana, kwa sababu kitu pekee kilichokuwa kikitengeneza mishumaa kwa kasi kilikuwa ni nyangumi, na nyangumi alipatikana kwa wingi kwa maeneo hayo. Na historia ya watu wa kipindi hicho wanadai kwamba nyangumi alikuwa hatoi harufu kwenye nta yake na mwanga wake ulikuwa ni mkali sana. Hivyo watu walikuwa wanafurahia bidhaa hiyo ya mshumaa. Teknolojia ilizidi kukua na mnamo mwaka 1834 aliibuka bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Joseph Morgan. Huyu alikuja na mashine ambayo ilikuwa ikitengeneza mishumaa mingi sana kwa wakati mmoja. Yaani kwa mfano, ilikuwa ikitengeneza mishumaa 1500 kwa lisali moja. Sasa fikiria itatengeneza mishumaa mingapi kwa siku nzima. Bwana Joseph Morgan na kampuni yake walipata umaarufu mkubwa sana na pesa pia. Lakini kumbuka kwamba teknolojia inakuwa kila leo, na mpaka kufikia miaka 1980 mishumaa ilikuwa haina dili tena, na hii ni kutokana na vifaa vilivyokuja kuongezeka na kuonekana bora zaidi kuliko mshumaa. Hapa anazungumzia taa kama vile ya chemli. Lakini pia matumizi ya teknolojia ilianza kupamba moto, hivyo watu waliokuwa wakijiweza walifunga balbu katika nyumba zao. Sasa naomba tuhame kwenye ugunduzi wa mishumaa, tuje mpaka kwenye mabadiliko ya kazi za mshumaa, na hapa na kusogeza mpaka miaka 1980 ambapo mishumaa ilitumika kama mapambo. Hii ilianza huko Ugiriki. Wagiriki walikuwa wakitumia mishumaa kwa watu ambao wameshafariki. Kiukweli walianzisha mila ambayo watu wengi walikuja kuishangaa. Yaani mtu akishafariki walikuwa wakizungushia mishumaa kwenye kaburi lake, tena kwa siku 40. Kitendo hiki walikiita tumaini jipya. Yaani walikuwa wakiamini kwamba mtu akishakufa basi anakuwa nao katika dunia nyingine. Hivyo mwanga ule ulikuwa ukimwangaza, lakini pia kumuongoza katika dunia yake nyingine. Lakini pia walikuwa wakiamini kwamba mwanga unafukuza majini, mwanga unafukuza wachawi wanaotaka kumdhuru au kumchukua marehemu. Hivyo kitendo cha kuweka mishumaa kwenye kaburi lake kulikuwa kuna mlinda marehemu, na walikuwa wakifanya hivyo kwa siku 40. Baada ya miaka kupita, watu wengi wakaanza kukubaliana na imani hizi za Kigiriki kwamba giza ni chanzo cha vitu viovu, giza ndiyo chanzo cha wachawi na majini. Hivyo ukiwasha mshumaa ni kama unawafukuza watu hao. Lakini mbali ya hivyo pia watu wengi wakaamini kwamba ukiwasha mshumaa ni kujipa tumaini jipya. Yaani mpendwa wako akifariki na ukiwasha mshumaa ni kama unajipa tumaini jipya ndani ya giza zito ambalo umeshaingia. Lakini kupitia mwanga huo mpendwa wako atakuwa sehemu salama na wewe utaendelea majukumu yako na kumsahau. Imani hizi zilianza kusambaa kote duniani na watu wengi wakaanza kukubaliana na kitendo hicho kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anapenda giza. Hivyo ndugu yangu, kama leo unawasha mshumaa, basi ujue unawasha mshumaa kwa sababu gani. Miaka ilipozidi kwenda, watu wengine wakaja na filosofa za kusema kwamba kwa nini unawasha mshumaa siku ya birthday na unauzima. Na baadhi ya mafilosofa walisema kwamba unawasha mshumaa kwa sababu unatamani kuingia kwenye mwaka wenye mafanikio, mwaka usio na giza, mwaka ambao utakuwa na nuru na mafanikio kwenye maisha yako. Na hivyo ukienda kanisani na ukikuta mshumaa unawaka, basi ujue upo sehemu ambayo unatakiwa kuwepo, sehemu ambayo haina tena giza, sehemu ambayo itakuonyesha nini cha kufanya kama una vitu vingi vinakusonga katika maisha yako. Hivyo kama unawasha mshumaa leo hii, ujue kwamba unakaribisha baraka kwenye maisha yako. Watu wengine kutokea huko Misri walisema kwamba wakiwasha mshumaa na wakinuia vitu wanavyotamani kuvipata, basi wanavipata. Kama ndo hivyo, na mimi nakushauri pia usije ukasahau kuwasha mshumaa japo mara moja kwa mwezi. Imani hizi watu wengi waliweza kukubaliana nazo na wachache waliweza kuzipinga, na wengi wanasema wengi unawapa. Hivyo mpaka leo hii mshumaa umekuwa ni kitu cha pekee ambacho kinapatikana katika matukio tofauti tofauti, na mengi yakiwa ni makubwa: kuzaliwa, kufa na kupata tumaini jipya katika maisha yako. Mimi naitwa Lil CK. Hii hapa ni Bongo Plus TV. Leo hii nimekuletea historia kuhusiana na mshumaa. Kesho nitakuletea historia nyingine, lakini hautoweza kupata historia hizi kama bado hujaungana na mimi kwa kusubscribe kwenye chaneli hii. Basi hakikisha umefanya hivyo. Sasa hivi nikutakie siku njema na mwaka wenye mafanikio ndani yake.